Chumbani.
Una posti lakini?
Nina posti.
Basi tuendelee.
Vizuri tuna posti, hakunaga shida. Sawa, umeona? Lakini pia jambo lingine, hata kama umesema hapo hati akilikuta jina la kina Shakila la kwake, lakini bado shida ipo.
Ipi?
Kwa nini? Kwa nini mpaka umeandika jina langu, si ndio? Mpaka unaandika jina langu kwenye hati. Kwa nini? Yaani kwa nini mimi usinishirikishe? Saa nyingine nikikwambia tukanunue mabati sehemu fulani.
Surprise. Surprise.
Saa nyingine ningekwambia bwana twende sehemu labda, saa nyingine na mimi na akiba yangu nichangie kwenye mjengo tutakaojenga. Wanawake pia wana kawaida na vimfuko vyao vya pembeni. Nisikilize mjomba. Mjomba, kwani mjomba, shangazi yangu mimi ana mfuko wote wa akiba.
Umeme 500,000 yako, 500,000 ya mke wako, ukijumlisha unapata 500,000. Usiniulize kwa nini.
Wewe unakwambia shangazi anafanya hivyo?
Narudia tena, 500,000 yako ukijumlisha na 500,000 ya mkeo sawa sawa na 500,000.
Subiri. Shangazi anafanya hivyo?
Usifikiri sijui hesabu. Usifikiri nimekosea.
Lakini nakosa ambalo alifanya baba Shakila. Kwa hiyo kwanza kabisa inabidi yeye saizi atoke na kwa mkeo muombe radhi, mke wangu, kwa sababu ndo mwandani wake. Akiumwa pale akidondoka saizi unafikiri baba Shakila atatibiwa na nani? Ndugu, donda ndugu bwana, donda ndugu nalijua.
Nalijua.
Unalijua donda ndugu tabia yake.
Kidonda kisicho na tiba hakiponi.
Sio umeelewa? Sasa sifa donda ndugu siku zote ambaye anaweza kulivumilia ni mwandani wako. Mwandani wako. Yeye ndo anakujua wewe vizuri. Sasa leo hii humshirikishi, maana yake hata ukija kuumwa utamshiriki, utaweza kumshirikisha.
Mimi sikumshirikisha.
Kwa hiyo kikubwa baba Shakila akaombe radhi kwa mkewe yaishe.
Eti mimi tena. Mimi ndio maana nikasema wakae, nielewe.
Umeona na
Mimi ndio nasema wakae wayaongee.
ndio.
Na hilo neno la kudharau inawezekana wewe umelichukulia pale potoa boko tu kwamba ndio maana nikakuuliza una posti.
Mimi na posti.
Ehe, umeelewa vizuri. Amesema nishasema sana. Matokeo yake sasa hayo anayofanya mimi nikaamua kuyadharau. Sio.